Tuko maeneo ya Tabata Relini, maarufu kama Tabata Mwananchi. Niko na mwenyeji wangu hapa, atajitambulisha afu ataeleza mawili matatu kuhusiana na hii hali. Kama unavyoona mbele hivi, hali sio shwari kutokana na mvua zilizoanza kunyesha usiku wa kuamkia siku ya leo Jumanne. Bwana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh, unaitwa nani?
Mimi naitwa Frank Moyo.
Frank Moyo, hii hali ya mvua na hii hali inayoonekana hapa imeanza saa ngapi?
Mvua ilikuwa imeanza muda mrefu. Mvua ilianza toka saa 9 usiku. Baada ya hapo saa 1 mvua ikakata, kufika saa 2 mvua ikawa imerudi tena. Baada ya kurudi mvua ndo hali kama hii unavyoiona. Kwa maana hapa tunapokea maji kutoka sehemu nyingi. Kuna maji ambayo yanatoka juu huku maeneo ya jeshini wapi, yakija yote ndio tunakutana nayo hapa. Kwa hiyo hii hali kwa ujumla sio nzuri na bado inaendelea kunyesha mvua na maji ndio yanavyozidi kama unavyoona hivi. Maji kote yametapakaa hapo.
Kwa maana hawa watoto wanafunzi na watu wote wanasubiri kwa maana ya maji yapungue ili waweze kutoka au ni vipi?
Yaani hawa watoto wengi ambao wanasoma makuburi na wanasoma maeneo mengine ya jirani lazima wasubiri maji yapungue ili waende kisiwani. Na kwa muonekano huu haya maji hayatapungua kwa sasa hivi. Kwa maana hiyo itabidi wazazi wafanye juhudi waje kuwachukua, aidha wawapitishe Mchicha au warudi nao mpaka Bima ili waingie ndani ya Tabata Kisiwani.
Kwa maana ipo njia mbadala lakini ya kupita, sio lazima hii.
Njia mbadala ipo, lakini ni pana urefu kidogo, pana umbali, na ndio maana unaona umati huu uko hapa kwa muda mrefu. Njia mbadala ipo lakini kwa muda mrefu. Maana yake utoke hapa uende mpaka Bima. Unaelewa? Ukitoka Bima unaenda kushuka Mawenzi. Mawenzi ndio unarudi huko, au upite Mchicha, utoke Mchicha uingie Tabata Kisiwani. Kwa hiyo kuna umbali, na ndio maana wazazi bado hawajaja kuwafuata. Nadhani wazazi watakuja kuwafuata watoto ili wawapeleke majumbani huko.
Na hii Moyo, labda unavyoiona hii hali kwamba ni ya kipindi hiki tu au kipindi chote kikinyesha mvua hali inakuwa ni hivi?
Hii hali ikinyesha mvua mara nyingi ndio kipindi, yani kipindi cha mvua, hii hali yani lazima itokee. Umeona mvua kadri zinavyozidi kunyesha na hii hali tutakuwa nayo mpaka mvua zinapoacha.
Sababu kubwa ni nini? Labda wataalamu wanasema ili ya eneo, sababu kubwa nini ya kuweka maji kama hivi?
Sababu kubwa hapo bwana, mimi naona ni miundombinu tu, hamna kingine zaidi ya miundombinu. Hapa kinachotakiwa tu wao kama wanakuja kufanya, wanatengeneza mitaro mikubwa, kile kidaraja kinang'olewa pale, wanaweka daraja kubwa, basi tutakuwa tunapita, kuna hakuna tena shida.
Kama huko barabarani ni hivi, je, kwa uzoefu wako Frenki, huko juu kwenye makazi ya watu kukoje?
Kwenye makazi maji yanaingia. Kama saizi unaweza ukaenda ukakuta nyumba nyingine maji yameshafika usawa wa madirisha. Kwa maana hiyo maji huwa yanaingia mpaka ndani. Kwa maana hiyo mtu anaweza akachukua vitu vyake akamwomba mtu wa jirani, labda anakaa kwa juu hivi, akahifadhi vitu vyake, yeye akaendelea kusubiri mpaka maji yanapopungua, enzeni anarudisha vitu, basi maisha yanaendelea.
Wanafunzi hamjambo?
Hatujambo.
Poleni kwa mvua.
Asante.
Sasa tuongee mmoja mmoja. Ehe. Wewe unaitwa nani?
Kasim Shabani.
Unasoma darasa ngapi?
Darasa 6.
Shule gani?
Mabibo.
Una miaka mingapi?
13.
Sasa hii mvua ikiendelea hivi wewe utafanyaje hapa?
Hatuna jinsi, tutasubiri tu mpaka iishe basi.
Ikiisha unafanyaje?
Kama maji yameshapungua tutaondoka, wazazi wetu watakuja kutuchukua.
Isipoisha mpaka usiku Utalala papa?
Tutabaki tu. Itabidi tu.
Ushafanya labda kumtuma mtu awasiliane na mama ili baba ili aweze kuja kufanyia maarifa yote?
Sijafanya bado.
Lakini uko hapa tu. Shule umetoka saa ngapi?
Saa 8.
Nani anakaa bondeni hapo? Unaitwa nani?
Maua Omari.
Unasoma darasa la ngapi?
Sogea.
Darasa la?
La 6.
Huko nyumbani kwenu unasema kunaingia maji?
Ndio.
Sasa hapa hali ni nyumbani unahisi kukoje?
Pamejaa maji.
Umefanya maarifa yote ya kuwasiliana na mama ili aje kuchukua hapa?
Hapana.
Sasa hapa utakaa mpaka saa ngapi?
Mpaka muda maji yatakapopungua.
Ndio unarudi nyumbani?
Ndio.
Yasipopungua mvua ikaendelea kunyesha mpaka usiku?
Tabaki tamsubiria.
Tabaki kumsubiria? Jamani, watazamaji wa Mwananchi Digital, hawa ni wanafunzi ambao wanasoma shule mbalimbali lakini katika maeneo ya wanaishi katika maeneo ya Tabata Kisiwani.
Ndio wapo hapa kwa kusubiri mvua iweze kupungua ili waweze kurudi nyumbani. Ni watoto wengi kiasi, kwa hiyo wazazi wa maeneo haya wafanye maarifa kwa sababu hali ya mvua inaendelea na maji ni mengi. Oya, ngoja nipandishe suruali yangu niongee na wakuu hapa. Mzee, shikamoo.
Baba mdogo wangu, vipi hali?
Pole na mtihani.
Bwana, tushapoa, ndio mipango yake Mwenyezi Mungu.
Hii hali vipi?
Hii hali ndio hivyo tena, haina jinsi, ishatukuta. Tumekaa kama wakiwa, biashara zetu ndio hivyo. Tunamwachia Mungu mwenyewe tuone wapi tunapotokea.
Shida nini?
Shida kwamba miundombinu, maji yamezibwa na haya magodauni yaliyojengwa pembeni ya mto, kwa hiyo ule mto umekuwa mdogo na lile daraja pale limejengwa fupi sana, kwa hiyo takataka zikiziba maji yanagonga pale, yanacheua, yanakuja huku, ndio maana barabara hii inageuka kuwa mto.
Wewe biashara yako nini hapa?
Biashara yangu nauza matunda.
Ah, matunda. Sasa hii mvua ikiendelea kweli hapa matunda yatauzika kweli?
Hiyo kwa hali kama hii si rahisi, ila Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio mjuaji.
Sasa watoto tena sitakuwa mtihani kidogo.
Mtihani haswa sio kidogo.
Hebu neno basi kwa wakuu ambao wanaweza kulishughulikia hili swala.
Neno letu kwanza la kwanza kabisa, kilio, lile daraja linatakiwa lijengwe liwe kubwa, ili hata maji yakija yapite kwa nafasi, takataka zisizibe pale. Kidogo tunaweza tukapata ahueni. Lakini kama daraja lile halijazibwa, tutakuwa tunaongopeana, maji yatakuwa yanacheua yanakuja huku.
Basi ngoja tuongee na mama naye awakilishe. Mama, shikamoo mama.
Hujambo?
Pole pole na mtihani.
Asante.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Nora.
Mama, wewe unaishi maeneo gani?
Naishi juu kule Tabata Kisiwani.
Hapa uko kwa ajili ya nini?
Hapa nimetoka kwenye biashara naenda nyumbani.
Unafanya biashara gani?
Nafanya biashara ya genge.
Vipi hali ya mvua imeathiri vipi genge lako?
Imeniathiri kwa toka asubuhi lala kule nimeshindwa kununua vitu mpaka narudi sasa hivi sijafanya biashara kwa leo. Kwa hiyo hali sio nzuri ya kibiashara.
Na wewe je, nyumbani uko nakoishi sio bondeni ambapo na kwenye kunaingia maji?
Hapana, hapana, sio bondeni, namshukuru Mungu niko vizuri.
Sasa hii hali kwa mfano ikiendelea siku mbili tatu na mvua ndio kama hizi itakuwaje? Labda familia utaweza kuendesha?
Ndio hivyo mipango ya Mungu, utafanyaje?
Naambiaje labda mamlaka husika?
Mamlaka husika, mimi kilio changu ni hili daraja. Hili daraja kama lingekuwa juu kidogo maji yangekuwa yanapita. Kwa hiyo ingetusaidia sana. Kwa mfano kama sasa hivi nyumbani huko labda kuna mifugo, hatuwezi kupita kutokana nimesimama hapa karibu lisali 1.5 hapa. Nimeshindwa kupita kwa sababu ya daraja. Lakini ningekuwa daraja pale ningepita. Kwa hiyo mamlaka husika ningeomba tu hili daraja watusaidie kidogo, watukumbuke.
Maana mama anasema kwamba mamlaka husika ziwasaidie wakumbuke ili kuweza kurekebisha daraja ili maji yaweze kupita na aweze kuendelea na shughuli nyingine. Pia maneno ya mzee wetu alisema maneno haya. Wahusika nadhani watakuwa wamesikia. Tuendelee kuangalia changamoto ya eneo la Tabata.